Subiri kwanza.
Na yule dokta sijui wanawake bingwa nini yule. Kwa hiyo ukiweka
Mkubwa nakwambia hivi, mwaka huu lazima niloge. Nikimtia ule mtoto kwa madam pale.
Kumbuka kuna siku nilikwambia vitendo vyako hivi vyote kuna siku na muda vitakugharimu. Muda ndio huu.
Nilishasema chumba changu kifanyiwe usafi kila siku, especially chooni. Jana mimi naingia chooni na kukutana na maji na utelezi, imebaki hivi nianguke. Mnania gani na mimi? Mmetumwa?
Asante.
Okay, usijali.
Visanta, my love. Wewe unashindwa kujiongeza kwamba imefika saa 8 usiku huyu mtu hajarudi. Unaona kabisa huyu sio wa leo. Eh? Eh?
Anyway, hata hivyo sikuboreka sana. Baba mkwe alinipa company.
Umesemaje wewe? Umeonana na babangu?
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso nayo. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma, manyanyaso, uchu madaraka. Karma, oh karma, siwezi.
Salama. Nandi.
Abe.
Mbona umefunga saluni leo?
Bado sijafunga. Nimewasha unaendelea na kazi.
Imekuwaje leo na uwaga upendi kabisa hicho kitu?
Baby. Mbona mara nyingi huwa inatokea tunaacha wenyewe wanafanya kazi? Eh? Na watu walivyonikataza nisiende kazini, si walikuwa wanabaki wenyewe. Hata hivyo ni kwa sababu niko na meeting ndio maana nimewaacha.
Meeting gani? Inahusu nini?
Baby jamani. Si ni mambo tu ya biashara? Eh?
Kwa maana mimi sasa hivi sipasi kujua kuhusu biashara zako, sio?
Okay, sawa. Kuna nywele nataka nianze kuziagiza ili niuze jumla na rejareja na vitu vingine vya urembo. Ndio huyo anataka kwenda kuonana naye.
Sawa, nitakupeleka mimi.
Jamani. Hayo mambo ya kuanza kupelekana humu ndani yameanza lini? Eh?
Ni kama mume wako nimeamua hivi kuanzia leo. Au upendi?
Ndiyo, sipendi. Nataka kufanya vitu vyangu kwa uhuru. Na wewe ubaki na uhuru wako. Niache nitaenda mwenyewe.
Nisikilize. Kama hutaki mimi nikupeleke, nenda ndani kwa lale. Maana hutotoka humu ndani.
Afadhali Aisha nimekuona. Haya, huko kote ulikopita. Haya, umemwona wapi Kivu?
Nilisikia kelele hapo nyuma hapo, unaweza ukaona hapo kwenye huo mti. Kwa zunguka kwa huko nyuma.
Haya mwa, asante. Mtoto mpaka hadi analala mikononi. Haki ya Mungu. Mjukuu wangu. Afadhali nimekuona. Mtoto utulii. Kama umechanjia mavi ya panya.
Yaani mama bwana. Sasa kwani hujui kwamba natakiwa kuripoti mimi jamii ijue kwamba mimi nimerudi? Ili watu mashosti wajue kwamba mimi kivuruge nimefika yani. Uswahilini, ulaiani, malkia wao nimeingia.
Haya, sitaki bangi zako. Mtoto huyu mimi naenda zangu kwenye vikoba.
Kila siku si unaendaga naye huyu? Haya, imekuwaje leo kuna cheo mimi huo mzigo? Imekuwaje? Sasa wakati mimi kigoli, watu wanajua mimi kigoli. Wewe vipi wewe?
Mjukuu wangu, sinzia tu. Mtoto huna hata uchungu na mwanao. Hivi wewe umezaaje wewe? Eh?
Uchungu uliupata wewe, unaijua kuzaa. Sio ngine tuliokota. Tuliokota shoga yangu. Upo?
Sasa wewe jibu hayo hayo maneno yako ya shombo. Huyu mtoto wako utamkuta nyumbani. Naenda zangu na shughuli zangu.
Atabaki nyumbani huyu.
Mpeleke, mpeleke tena, mpe na jiko kabisa, mpe na jiko nikute amenisongea ugali mama yake. Kuzaa mchezo, nafikiri labda pa rahisi kule.
Umeona?
Labda pachungu. Mpe jiko.
Sasa pake kwa pachungu si ungekaa na mwanao?
Mpe jiko anipikie ugali, mpe jiko.
Nyo, wewe ulipika ukiwa umri huu.
Ashakuwa huyo. Unahangaika naye nini? Mpe jiko. Mimi niache kufanya mambo yangu, mimi jamii ijue kama nimefika.
Mchezi.
Ndio kwanza na ripoti. Unaweza kunipa mimi watoto mimi nibebe?
Angalia alivyokuwa mwendawazimu. Hata haya uone.
Wewe vipi bwana kwenda?
Wewe ulipokuwa umri huu ulipika? Ulipokuwa umri huu ulipika? Kibwengo wewe. Shetani wa mguu mmoja. Mtoto liliokosa haya hata akili halina kabisa yeye.
Lakini mami uliniambia dawa hata ichukui muda. Eh? Mambo yanajipa. Inakuwaje mpaka sasa hivi? Sioni chochote.
Yaani Santa bwana wewe. Kwani hiyo dawa umeanza kuitumia lini Santa? Si ni jana tu. Au?
Ndiyo, hata kama ni jana. Eh? At least basi hata ningeona kidalili. Ndio kwanza mwanaume kaniacha ndani mimi nimelaleka na kwa na mwanamke wake. Wewe kuweza?
My dear, yule kaka dawa zake ni za ukweli sana, wala haziongopi. Ila tu zinaweza kuchukua muda siku 2 au 3 unapata matokeo. Mimi nafikiri ungesubiri kwanza.
Mimi imani sina. Mimi mwenzangu mimi namwamini yule mama. Yaani yule mama mimi namwamini sana. Nakumbuka mwana kipindi kila ninamishia yule mzungu wangu mpaka mwenyewe naona huruma. Mwenyewe namuonea huruma mtoto wa mwenzangu.
Shoga yangu ile ilikuwa hatari. Na usije ukasubutu tena kufanya kitu kile. Ila kama unataka kubadilisha sawa. Lakini kiukweli mimi yule kaka amenisaidia mambo yangu mengi. Unajua kunisaidia? Yaani mambo yangu yote yule kaka ndo kayanyoosha.
Sasa namba niulize, mimi naharibu wapi? Mbona masharti yote nafuatia? Kila kitu choniambia mimi nimekifuatilia. Wapi nipoharibu?
Ulinuizia vizuri wakati unaweka?
Nimeweka nikanuia.
Okay, na mate uliweka, ulitemea mle ndani?
Mate tena. Mimi nitaweza wapi? Na kati mimi nimeweka dawa najiibaiba, mtu mwenyewe alikuwa pembeni anasimama anaongea na nani? Na msichana wake wa kazi yule. Nitaweza wapi kutemea mate?
Yaani sasa wewe mambo yako umeharibu mwenyewe, alafu unataka uanze kulaumu watu.
Kwa hiyo nimeharibu.
Tena sana. Yaani umevurunda kila kitu.
Yaani mate tu. Mate.
Sikia nikwambie vizuri shoga yangu. Yaani chochote unachoambiwa na mtaalamu, chochote kile unachoambiwa, ukiambiwa fanyia kushoto shoga yangu, ukifanyia kulia umeharibu. Kila kitu unakuwa umeshavuruga.
Nitayaweza kweli hayo? Lakini mbona yule mama hana masharti sana? Yeye anafanya tu, unakaa unasubiria jibu kitu kijipi.
Utaweza Santa, vinginevyo huyo Lorenzo ataishia kukuchezea, hakuna chochote atakachokusaidia. Yaani wewe kama unataka kuchuna, chuna kweli tujue kwamba wewe mchunaji unachuna.
Mimi pale shoga yangu sema kweli kwa mapenzi sasa hivi sina. Sina maana nishahangaika kuhusu mapenzi. Sijayapata. Sasa ya nini kuhangaikia mapenzi? Mimi mbona sasa hivi bora nichune nisije nikakosa vyote. Maana the end of the day ninatukanwa tu. Mimi, kashfa mimi, kila kitu. Lakini sio haba. Kodi ya nyumba, kula yangu, lala yangu. At least ananisimamia.
Nakuelewa vizuri sana. Ila ukitaka ufanikiwe, punguza masaa ya kulala. Unalala sana wewe, unalala sana. Punguza masaa ya kulala, ongeza muda wa kuroga. Yaani wewe unaroga siku nzima, yaani wewe unaroga tu.
Najua nimekukosea mwanangu. Samehe, rudi nyumbani. Yaani mimi najua una hasira sana na mimi. Lakini mwenzio silali kwa mawazo. Hebu nione huruma kwanza mama yako. Hili jambo tulishalimaliza. Mbona umebadilika ghafla Desire? Kuna mtu huko nje anakubadilisha Desire. Bwana huruma basi nyumbani mama.
Sorry doctor.
Yes, mami.
Kama kawaida basi, utaingia asubuhi then mimi nitaingia jioni. Usijali. Don't worry, Care. Bye, Care.
Mwanangu. Rudi nyumbani tukayamalize. Mbona yanaisha? Mama yako alikuwa msikivu Desire na alikuwa na huruma kama wewe mwenyewe. Sasa mimi nitashangaa kama utashindwa kunielewa ninachotaka kukuambia mama yako. Hebu rudi nyumbani basi tuyaongee, tuyamalize. Mama. Desire. Hebu rudisha roho nyuma.
Hey.
Oh, thank God.
Eh? Shikamoo mama.
Mara baba. Desire, Desire.
Wewe, Desire.
Desire. Njoo basi tuyaongee mwanangu. Kitu gani kisichoisha, eh? Mbona vitu vinaisha lakini mamangu, mbona niweka wakati mgumu mama yako?
Umefanya vizuri sana kutokumwambia mama kuwa unakuja kuonana na mimi. Nakushukuru sana.
Lakini baba, kuna tatizo gani? Maana nilivyopata simu yako nilishtuka sana. I had so many questions. Kuna shida gani kubwa kiasi hicho?
Kubwa ni Nancy. Ninaomba unisaidie.
Nakusikiliza baba.
Unaishije na babako?
Naishi vipi na babangu?
Wewe unaniamini kama mimi baba yako. Kuwa huru kuzungumza chochote ambacho unaona kinaweza kikanisaidia. Mimi nataka unisaidie wewe. Ndio maana nimekuita hapa.
Naishi vizuri sana na babangu. My dad is my best friend. Rafiki mkubwa kuliko hata mama.
Unaonaje maisha ambayo ungeishi bila upendo wa baba?
Maisha yangekuwa magumu sana. Nampenda babangu mno.
Sasa naomba umwambie rafiki yako Nancy. Mimi nampenda sana. Sana. Lakini Nancy inaniuma sana anavyokataa kuwa karibu na mimi. Anakataa kuishi na mimi. Mimi inaniuma sana. Mimi naomba unisaidie.
Sijakuelewa vizuri baba.
Mimi naomba kwanza unikutanishe na Nancy. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho nimekuitia hapa kabla ya mambo mengine yote.
Sasa baba, sidhani kama nitaweza. Kama we mwenyewe umeshindwa, mimi nitawezaje?
Kwani Nancy huwa hamtoki mkaenda sehemu mkakaa mkapata juisi, mkapata ice cream, mkafurahi, hamfanyagi hivyo?
Mimi na Nancy tunatokaga sana tu.
Sasa mimi cha kufanya nitakupa pesa, alafu utatafuta sehemu nzuri ambayo huwa anaipenda yeye na wewe unajua kuna sehemu anapenda au wewe unaipenda. Alafu ukishafika pale utanitaarifu na mimi nitafika pale. Ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sana.
Sijui kama nitaweza kufanya hivyo. Kwanza Nancy akijua atanikasirikia sana na our friendship will be over.
Alikwambia sababu?
Karma, oh karma, karma, oh karma.
Hivi unaweza kweli ukanizuia mimi kwenda kuonana na watu wangu wa biashara? Eh? Kwa sababu zako hizo zisizokuwa na msingi?
Wewe una sababu gani za msingi? Sababu gani ya kunizuia mimi nisiwepo hiyo sehemu ikiwa pesa ya saluni nimetoa mwenyewe mfukoni kwangu?
Hivi ni lini utaacha kunyanyasa kwa ajili ya hii saluni?
Unastuka nini wewe? Hivi wewe unafikiria wanawake wote huko mjini wazuri wanafanikiwa kwa sababu ni wazuri? Wenzako wanaroga, shoga yangu wanaroga. Wanaenda kwa wataalamu, wanafanyiwa mambo ya mvuto, wanarudi mjini mambo yao yanawanyokea. Sasa wewe endelea kukaa hapo, ng'aa macho.
Jamani, hayo si mambo ya kishamba shoga yangu. Ndio nini sasa mimi niishi hata kujiamini sijiamini. Eh?
Ndio maana nakwambia shoga yangu, amka, amka, punguza kulala, unalala sana. Yaani kazi yako iwe moja tu, yani kazi yako ni kuroga, yani moja ni kuroga tu. Humu ndani kwako nitakuwa uwe na kichumba, yani kuwe na mizizi ya kila aina, ya kufukiza, ya kuchoma, ya kufanya kila kitu. Yani uwe mshirikina, mshirikina kweli, sio wa kupapasa.
Vena, nitawezaje mie?
Hapo ndo pazuri. Mwalimu wako ndo niko hapa. Cha kufanya wewe, andaa kilinge. Andaa chumba kabisa, weka mitishamba ya kila aina. Mimi nakwambia hivi, nitakufundisha namna ya kufukiza, kuoga, kufanyaje. Vinginevyo, hata uoge na shampoo ya 500,000, ufanyaje, ujipake mwarobaini, sijui ufanye nini, hakuna kitakachofanyika. Yaani hapa dawa ni kuroga tu shoga yangu. Uwe mwanga mambo yaende.
Asante sana shoga yangu. Hilo limepita.
Ndio uanze kuchangamka kabla ya hizo pesa za Lorenzo kwenda kwa huyo anayejiita daktari. Upo. Kama nakuona.
Shika.
Mfanye vile. Mwenzangu alikuwa anasubiri muda mrefu kweli.
Wewe tena kwa kula. Hebu niache kidogo.
Desire. Najiuliza umewezaje kumwacha mama kwenye mazingira kama yale na hali kama ile uliyoiona.
Are you that concerned?
Of course I am, kwa sababu mama yako ni mama yangu pia. Why not?
Hebu niache kwanza. Sasa hivi nahitaji kupumzika na kuliwazwa. Kwa hiyo kama unataka kuendelea kukaa humu ndani, hebu tusahau yale yote ambayo yametokea hospitali. Please.
I know you are upset, okay? Lakini ifike pahala lazima ukweli nao uzungumzwe. Yule ni mama yako. Yule mwanamke amekulea wewe kwa shida. Amejinyima akakusomesha na amepigana sana ili wewe uwe na maisha mazuri. Sijui unanielewa vizuri? Kwa nataka uniambie kwamba adhabu unayompatia ni kitu anastahili? Anastahili hii adhabu? Eh? Desire.
So you wanna be the good guy now?
Siko upande wowote ule. I am right here. Ila najaribu kuangalia wapi pana fair play. Sio, umeelewa vizuri? Naomba uwe na huruma na yule mwanamke.
Ee Mungu wangu. Hivi unajua nashindwa kukuelewa. Jana tu hapa nimetoka kukuhadithia kila kitu. Everything. Asa na kushangaa kwa nini leo hii unataka tena turudie the same things we spoke of jana. Hebu niache nikae nao mbali. Na wao at least waone maumivu ambayo nayapata kwa ukatili wao. Kwa nini unashindwa kunielewa? Ha?
Calm down. Okay? Calm down. Lakini pamoja na hayo yote, Desire my love, eh? Mimi naona ungeongea naye tu. Ugumu uko wapi hapo?
Babe. Naona nataka tugombane. You want us to fight, si ndio? Unataka tugombane?
Desire, unakosea. Hasira zisikufanye umuone yule mwanamke hafai. Kumbuka yeye ndio amepata uchungu na wewe kwa miaka yote.
Na maswali mengi mno. Mengi sana ambayo kila nikijaribisha kujiuliza nakosa jibu. Sipendi watu ambao wanawafichia dhambi watu wengine. Nawachukia sana hao watu.
Desire, listen. Calm down, okay? Naomba unyamaze. Haina
Ndio hicho.
Nikuonye. Next time punguza maji kabla hujasonga ugali. Maana usipofanya hivyo utatoa boko kama ulivyotoa leo. Umenielewa? Fuata kilichokupeleka saluni. Hayo unataka kuianzisha yatakuharibia kila kitu na utapoteza kila kitu. Kuwa mwangalifu.
Hakuwahi kujinyima na kunisomesha kama unavyofikiria. Ingawa nafasi yake kama mama mwema kwangu iko pale pale, lakini hajawahi kufanya yoyote kama unavyodhani. Leo hii nimetengeneza kumbukumbu mbaya kwenye maisha yangu kwa sababu yake. Labda ningejua ukweli kabla, ningeweza kupambana tofauti. Lakini leo nimekuwa na maisha haya ya kishenzi kwa sababu ya kukaa gizani bila kujua chochote, na wakati yeye anajua kila kitu kinachonihusu. Niliamua kuyatia doa maisha yangu kwa kufanya mambo yasiyofaa ili tu niweze kusoma na kuyaepuka yale maisha niliyokuwa nikiyaishi, kwa sababu nilikuwa siyapendi yale maisha. Nilipambana kwa njia yoyote ili kufuta hadithi mbaya ya maisha yangu niliyopitia. Unadhani inaweza ikawa rahisi kufuta matendo ya aibu niliyofanya nyuma? Unadhani naweza kusahau ni jinsi gani niliumiza moyo na mwili wangu ili tu kutimiza ndoto zangu? Ingekuwaje kama ningejua yote kuhusu mimi? Bado naamini kwamba ningejijua au ningejua nilipotoka, huenda ningeweza kuepuka yote hayo. Lakini leo watu wananichukulia rahisi rahisi tu mimi kuendelea kuwa mtu ambaye sijijui na kujielewa. Daktari mwenye degree zangu kichwani, eti sijielewi mimi ni nani? Na bado unataka hapa nilipofikia niendelee kuona kawaida. Hebu jaribu kuvaa kiatu changu, Lorenzo.
Desire, mimi nadhani umenielewa vibaya, na sikuwa na lengo la sisi tufike huku. Pale nilikuwa najaribu kukukumbusha tu, na sikuona kama umefanya fair kwa bi mkubwa, kwa sababu yule mama amekulea.
Wao kama hawani treat vizuri, mimi ni nani ni wa treat wao vizuri? Huh? Why should I?
Na hizi picha je, sielewi, zinanichanganya.
Kama umeshindwa kuzielewa sasa, kuna siku utazielewa.
No, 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 listen, Desire. Nahitaji kuelewa sasa hivi kwa sababu kinyume na hapo itaendelea kunitesa. Nitakuwa na maswali yasiyokuwa na majibu.
Siko tayari kuliongelea hilo leo. Naomba uondoke, nahitaji kuwa peke yangu.
Ah, Desire, don't do this to me, eh?
No.
Please, listen. Mimi niko upande wako. Eh?
I wanna be alone.
Let's go. Haha. How are you doing, young lady?
Hey bro.
What's up?
Poa.
Mambo.
Oh, umeanza tena eh?
Nimeanza nini?
Unajua jinsi gani napenda uniite hivyo.
Oh, young lady.
I know ukianza kunipamba mbamba ujue unataka kunitoa.
Nope.
Mambo Maiwi.
Okay. Kuna nini kinaendelea?
Muulize huyo Alesonya, mimi nimesalimia tu. Kosa langu liko wapi?
Nama, haya matatizo haya mtasuluhisha lini, the two of you? Eh?
I don't love her, that's it.
Why?
Bro, nadhani umenisikia vizuri. And I'm sorry for telling the truth. Na sidhani kama naweza kuendelea kukaa.
Amekukosea nini wifi yako Nama?
Simpendi tu basi.
Nitatafiti na kujua. And believe me, I'll find out sababu.
Yeye ndio akwambie kila kitu. Mimi sina huo muda.
Okay, unaweza kumwambia mama tumefika?
Hayupo.
Really?
Yeah.
Mimi mwenzenu jamani, nimechoka. Sina amani na sina amani kabisa na haya maisha niliyokuwa nayo. Yaani ndo navuta kumbukumbu kwamba kumbe wenzangu walikuwa wanalalamika kwamba ninapatwa na matatizo bora nife, nikaona kama wanamkufuru Mungu, lakini la leo natamani lije kwangu mimi na mimi nife.
Mama, kauli gani sasa hizo unazoongea? Ha? Kwanza hakuna jambo kubwa kihivyo kama unavyolikuza hapa. Kuna haja gani ya kuongea maneno kama haya? Uone kama unakosea mama?
Ungenisikiliza mimi toka mwanzo, haya mambo yasingetokea. Haya yanayotokea haya ni matokeo ambayo wewe umeyalazimisha yatokee. Sasa mimi sioni sababu kabisa ya kutamani wewe kufa.
Mjomba, huu sio muda wa kulaumu. Utakuwa hujamfanyia sawa. Mimi ninachokiona hapa, tujadili tujue tunafanyaje kuweka haya mambo sawa. Hata kama sio leo, lakini tupate japo mwafaka wa kudumu basi.
Sawa, ngoja mimi nimuulize swali. Haya, kule kazini wewe ulifuata nini? Kwanza mbali, lakini wewe Desire mwenyewe unajua kabisa kama alikuwa hataki kuongea na wewe. Kilichokupeleka kule? Huoni kama umeharibu utaratibu wa watu? Unaendaje ofisi za watu bila taarifa yoyote?
Kwa hilo na mimi naliunga mkono. Hapo mama hujafanya sahihi kabisa. Ukizingatia zile ni ofisi za watu. Unawezaje kukurupuka tu unaenda ovyo ovyo bila kupata idhini kwenye ofisi zao?
Jamani, kichwa nipeleka kule, mimi nilikuwa naenda kuomba msamaha kwa yule mtoto. Nilijua atanisamehe. Mwenzenu mimi natapatapa, lakini nilipokwenda kule ndo kwanza nimekwenda kujipalia makaa. Yaani unajua nimejisikia aibu. Nimejisikia aibu sana.
Kwa nini usingemuita bwana mkakaa mkayamaliza? Eh? Kwani kinashindikana nini?
Kwani kaka mimi siwezi au sitaki? Ila nashindwa pa kuanzia, nitaanzia wapi?
Unashindwa nini? Hiyo kauli yako mimi ndo sitaki kuisikia. Kama mimi nimechoka, ina maana hata Desire atakuwa amechoka. Kila siku nitamwambia mara nafikiria kidogo, mara shetani, mara kibwengo, maana yake nini bwana? Kinashindikana nini kumueleza kila kitu? Sasa bwana, nisikie kwa makini. Hayo mambo yanayomhusu Desire mimi usiniambie tena. Maana yake dada unakera.
Mjomba, mimi naomba punguza hizo jazba. Hazisaidii chochote hapa. Kaa chini, tulia, tujadili tujue tunapata mwafaka upi katika hili swala.
Hadi nani mimi hapa situlii ninavyokuambia. Situlii na hakuna chochote tunaweza tukakimaliza hapa leo. Mimi nazungumza ukweli jinsi ulivyo. Kila siku atakwambia nitasema, nitasema. Yaani anakuwa kama ule mtoto anaanza chekechea. Anaanza na neno nitasema, nitasema mpaka anamaliza la saba. Akimaliza anabaki na neno lile lile tu, nitasema, nitasema. Sasa huu ujinga. Mimi sitaki vikao vyenu hivi. Mmalize wewe na mama yako. Mimi msinishirikishe tena. Upumbavu mtupu.
Mjomba, hatujamaliza hili.
Hakuna. Hatujamaliza nini?
Sasa unaondokaje?
Upumbavu. Mtu gani anakuwa mbishi bwana kama jini subiani? Likimganda mtu kutoka basi mpaka litake mbuzi. Unajua bei ya mbuzi wewe?
Mama, hili swala limeshakuwa sio zuri kabisa. Mimi mwanao ambaye unanisikiliza, na kuomba fanya ulimalize hili swala kabla halijazidi kuleta majanga katika hii familia. Usilichukulie mzaha.
Sawa, nimekusikia.
Hello. Sorry, sikujua kama utakuwa umelala. Yes, I'm okay.
Mazuri sana.
Sana.
We. Usiache. Endelea. Endelea ku massage miguu hiyo. Eh? Kwa nini unaacha? Hivi baba? Kwa hiyo umeamua sasa hivi kufanya ufuska wako wazi wazi mbele ya macho yangu.
Yes. Na kuanzia leo unatakiwa umheshimu sana Chima, kwa sababu huyu ndiye mama yako. Huyu ndiye mama mwenye nyumba kuanzia sasa, na ndiye atakayekuwa akitoa maamuzi ya chochote ndani ya nyumba hii. Yes.
Wow. Kwa hiyo wewe utoke hapa ukatafute kahaba mtaani, umlete hapa nyumbani, uje umuite mama mwenye nyumba, ili hali mama yangu ndo alipigana kuhakikisha hii nyumba inasimama kuanzia chini, akatumia jasho lake. Leo hii kahaba aje ndani humu anatambatamba tu.
Kaa kimya, kaa kimya Lorenzo. Kaa kimya kabisa, maana hujui chochote wewe, mpuzi tu. Sitaki uendelee kumdharau na kumtukana mwanamke ambaye ananifanya moyo wangu uwe na amani na maisha yangu yaendelee kuwa ya furaha. Sitaki. Na tena kuanzia leo sitaki unikumbushe habari kuhusu mama yako. Uache kabisa.
Ukweli unauma.
Upi?
Ukweli unauma baba, lakini kuna muda lazima uisikie ili ukukumbushe. Ukukumbushe kwamba mama yangu ndiye alisimama na wewe kuhakikisha wewe ukawa kidume ambaye unajiona leo kwamba una uwezo wa kubadilisha kila mwanamke unayemtaka wewe. Ni mama yangu, ni nguvu ya mama yangu baba.
Okay.
Alafu unaniambia sasa hivi ni look at this.
Okay.
Hiki kweli? Hiki.
Endelea.
Hiki mimi niite mama?
Endelea.
Wewe unanichukuliaje mimi?
Naona
Huyu ni kahaba, ataendelea kuwa kahaba tu.
sasa hivi umekuwa
Na acha kumuongopea huyu mtoto wa watu. Unanisikia mzee? Usimuongopee kabisa huyu binti.
sawa.
Mwambie akae akijua wazi kwamba hana nafasi ndani ya hii nyumba. So unamuongopea ongopea hapa, unamkandisha kandisha miguu, alafu she's useless, she's nothing.
Wewe naona na wewe umeshakuwa beberu, unatikisa ndevu sasa. Eh? Si ndio? Nisikilize wewe. Umeshakuwa mtu mzima sasa. Hebu jitahidi uondoke hapa. Uende kwenye mji wako, utunge sheria zako na sio hapa kwangu. Na hili neno nitakwambia na kukwambia tena na tena mpaka utakapoondoka hapa. Siwezi kuacha. Na labda nikuweke wazi. Mimi ndiye mwenye maamuzi ndani ya nyumba hii, hata kama wote tuna ndevu. Wewe sema usemavyo, ongea utakavyoongea, lakini huyu ndio mama yako na ni lazima utamwita mama.
Mzee, siwezi kudhalilisha hilo jina la mama hata siku moja. Huyu ni kahaba, atabaki kuwa kahaba kwa sababu aliumbwa kuwa kahaba.
Unasemaje Lorenzo?
Kahaba, kahaba huyu ndiyo huyu hapo.
Karma, oh karma, karma, oh karma.
Hello? Yeah, tunaweza tukaongea.
Sorry, kuna dharura kubwa sana ambayo ilikuwa imenipata na iko nje ya uwezo wangu. Naomba nikutafuta wakati mwingine. Ya, mimi niko salama, hata usijali. Hapana, kwa sasa hivi sitaji kuonana na mtu yoyote yule. Kama kuna mzigo wangu wowote, naomba upeleke kesho asubuhi pale ofisini. Kwa hapa nilipo mazingira sio rafiki. Na kwako pia.
Hivi huyu Nama yuko wapi?
Alikuwa chumbani anaangalia movie. Anajua kama muda wa kula umefika, lakini sijui kwa nini mpaka sasa hivi hajashuka.
Jessica. Jessica. Hebu nitie Nama mara moja.
Ila hii tabia ni mbaya sana. Muda wa chakula ni lazima uheshimiwe.
Sasa unajua kwa amepatwa na dharura gani kiasi kwamba mpaka hajafika hapa mezani? Au unalaumu tu?
Nasema hivi, muda wa chakula ni muda wa chakula. Ni lazima wote tuache kila kitu na tuheshimu chakula. Hii ndiyo taratibu ya nyumba yetu hii tangu mwanzo.
Kwa hiyo wewe unaona amefanya makusudi kwa kutokuwepo hapa, si ndio?
Ndio maana yake. Hana sababu yoyote ya msingi iliyomfanya asifike hapa mezani muda huu.
Tafadhali baba na mama. Huu ni muda wa kula na sio busara kuzozana, hasa mbele ya mkwe wenu.
Wewe muulize mama yako, kwa sababu anamlea vibaya sana huyu mwanae.
Kamugisha, sasa hayo ni matusi. Hivi ni hili hili la kutokuwepo hapa mezani au kuna jambo lingine ambalo wewe unalitafutia sentensi ili liweze kuingia hapa?
Ninayo mengi sana na sio moja tu.
Ujue mnatukosea sana adabu sisi watoto wenu. Hivi kwa nini mnapenda kulumbana kwa mambo yasiyokuwa na msingi?
Hayo mengi uliokuwa nayo, hebu yaseme basi usikike. Kuliko ni kumlaumu tu kwa mambo ambayo hata hayana maana.
Mama, nimesema hebu kaeni kimya, tuheshimu chakula.
Haya haya. Kakualika nani kuja hapa? Nani kakualika? Eh? Au mimi ndio nimekuandikia barua ya kurudi?
Unajua wewe bibi, mimi leo siko vizuri kabisa. Yaani naomba uniache kabisa. Nishavurugwa huko nilipotoka eh. Umenielewa eh?
He. Sasa mimi ndio nitakuvuruga kweli kweli. Usijitie kiziwi wakati ubovu wa masikio hauna. Umenielewa? Yaani haya ndio maneno yangu ninayokuambia. Toka.
Usiniulize maswali na majibu. Umenielewa eh? Nishaambia leo siko vizuri kabisa. Yaani siko sawa. Au wewe bibi mwanga wewe. Usikute bibi mwanga, yaani ushanitafuta sababu ya kuloga umenishindwa. Sasa unaanza kunitafutia sababu ndogo ndogo. Mbona mimi sikuingilii kwenye mambo yako? Mbona mimi siingilii?
Uniingilie kwenye mambo yangu, utaondoka hapa. Yaani mpaka hiyo siku utakapojua humu ndani kuna mama anayehitajika kuheshimiwa. Umenielewa eh?
Kwa hiyo ngoja nikuulize.
Toka, toka.
Kwa hiyo mimi nikalale wapi? Nikalale wapi?
Huko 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 unakolalaga kila siku. Ulikuwa unalala hapa. Toka, toka mama, toka.
Nisikize nikwambie.
Toka.
Mama Kivu, kuna unachokitafuta. Naona kuna unachokitafuta kuanzia mwanzo nakwambia kabisa leo siko vizuri kabisa kugombana na mtu.
Kipi?
Leo siko sawa. Ila unachokitafuta utakipata. Wewe endelea.
Sasa mimi sitaki cha kukutafuta wala nini. Toka, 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 toka Kivu.
Jamani, unajua unaniumiza. Unajua unaniumiza.
Toka.
Unajua unaponishika, mimi unajua leo naumwa eh?
Nakuumiza nini? Nakuumiza utaondoka uondoke.
Unajua leo naumwa eh? Haya, wewe jitie jeuri tu. Huyo mwanao atakuta.
Huo ujasiri wa kumwita mama yako majina machafu umeutoa wapi?
Inasikitisha sana. Unajua mama, baada ya kuondoka nilitegemea pengine ungekaa chini ukajifikiria juu ya makosa yako na kuamua kujirekebisha, ili hata huko aliko mama akisikia wewe umebadilika aweze kurudisha moyo wake, arudi hapa nyumbani muendelee na maisha. Da. Lakini wapi? Kweli nimeamini tabia ni kama ngozi, huwezi kuibandua.
Unajua wewe Lorenzo, kila nikikutizama ninakuona una vijitabia vya kike kike.
Unaanza kunikosea heshima mzee.
No, sikukosei.
Ah, kweli nakwambia unapoenda ni kubaya.
Hapana, nakwambia ukweli. Maana huwezi ukaacha mambo yako alafu ukaanza kufuatilia mambo ambayo hayakuhusu. Mambo ya mimi na mama yako yamebaki kuwa zilipendwa na pia hayakuhusu. Labda nikuweke wazi tu. Wewe ulikuja hapa baada ya mimi kuelewana na mama yako, tena tukiwa tumeishi miaka mingi. Au nadhani mama yako ni msafi sana kama alivyokudanganya?
Usinifanye mjinga baba. Hii tabia ya wewe kupenda vitoto vidogo haijaanza jana wala juzi. Iko wazi na inajulikana. Kwani chanzo cha mama yangu kuondoka humu ni nini? Si ni baada ya kujua wewe unatembea na mtoto wa shule wa Uswahilini yule ambaye umemzalisha. Hivi baba, wewe ni mtu wa aina gani wewe?
Naona leo umeamua kunitukana na kunidhalilisha mbele ya huyu mwanamke wangu. Sasa kama ulikuwa unijui vizuri Lorenzo, endelea.
Sio niendelee. Huo ni ukweli na sitoacha kukupa. Kwa sababu hizi tabia zako haziendani na wadhifa wako baba. Nyinyi mlipaswa kuwa mifano ya kuigwa, lakini kwa hayo unayoyafanya ni wazi unawapaka tope viongozi wote. Mnaonekana hamna maana.
Hujui lolote katika mapenzi Lorenzo wewe. Ndio maana unaropoka. Sasa hivi wewe bado unakuwa. Kwa hiyo kila ukiona kitu cha mapenzi utaropoka tu. Labda nikuambie kitu kimoja. Ongea utakavyoongea, lakini haiwezi kubadilisha chochote. Na huyu unayemtukana na kumdharau ndiye mama yako na hatobadilika.
Labda mama yako wewe ambaye huna mama.
Eh?
Yes.
My God.
Yes.
Mama, tulia, usilie. Usilie kabisa, msamehe. Ni mwanao tu huyu. Tulia mama, eh? Tulia.
Usijali mami, kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna gumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sawa?
Nikwambie kitu. Natamani nitokome niende mbali sana Tilda. Niende sehemu ambayo hata watu hawatojua wapi nilipo. Nikae mbali kabisa na walimwengu. Maana naona this inakuwa too much. Hivi ni kitu gani kikubwa ambacho mimi nimemkosea Mungu ndo ameamua kuniadhibu kiasi hichi? Ni nini haswa?
Kipenzi changu, Mungu hakupi jaribu usiloliweza hata siku moja. Hebu naomba unieleze ni kitu gani kinachokutatiza hasa?
Niko kama mfu ninayetembea. Sina thamani hata kwa sisimizi. Nimevuliwa nguo na kuondolewa utu wangu. Nisikufiche Tilda, nachotaka sasa hivi ni kufa tu.
Desire, ni maneno gani hayo unaongea? Hivi unajisikia lakini? Hivi kuna magumu mangapi ambayo umeshapitia? Leo hii hili moja tu liweze kukupa yani uzito kiasi hicho kupita hayo uliyopitia nyuma. Hebu kwanza naomba upige moyo konde na utulize kabisa akili yako, kisha unieleze ni kitu gani ambacho kinakusumbua mpaka unatamani kifo.
Wanataka kunidhulumu uhai wangu kwa gharama yoyote ile.
Akina nani?
Unaniambia ama unanifokea?
Mama, unajua kabisa siwezi kukufokea. Lakini niseme mara ngapi juu ya ugomvi wenu huu ambao hauna maana?
Sasa hapa wewe mwenyewe ulikuwepo, umeshuhudia kila kitu. Nani alimwanza mwenzie kati ya mimi na babangu? Au unaogopa kumwambia wewe babako ukweli?
Basi mama. Eh? Mimi naomba aishi. Tuepusheni shetani jamani. Tuendelee na kula.
Mimi sitofumbia macho tabia za kishenzi za huyu mwanao Nama. Ikiwezekana humu ndani aondoke. Siwezi kukaa na mtoto ambaye hana adabu.
Dad, kwa sasa utanifanya nikuone wewe ndio tatizo. Mambo yameisha, lakini unaanzisha jingine jipya. Ah.
Babe, sorry, nipo chumbani.
You see? Haya ndio mlikuwa mnayapenda, si ndio? Kunitia aibu mbele ya mchumba wangu na nyie wenyewe kujitia aibu mbele ya mkwe wenu, si ndio?
Swala la Nancy halitaisha humu ndani na amani haiwezi kupatikana mpaka mwafaka upatikane.
Ah. Kumbe ulikuwa una lako. Na ndio maana kazi yako kutoa toa maneno ya ovyo tu hapa kwa mtoto wangu. Sasa nakwambia hivi, huyo Nancy hataingia humu ndani na Nama hataondoka. Umenielewa? Na kama wewe mwanaume kweli, nijaribu uone.
Mimi sikuwa mwanasheria maarufu kwa kubahatisha. Nadhani unajua vema kazi yangu. Sasa sitaki kufika huko. Mimi nataka hili jambo limalizike kifamilia. Lakini ukiwa mgumu zaidi, basi sheria itachukua mkondo wake.
Unajua kabisa kama sijawahi kutishika na maneno yako. Hebu fanya na vitendo kidogo, labda unaweza ukanistua.
Enough. Kama mnataka kugombana, pandeni juu chumbani kwenu mkagombane na sio mbele ya macho yetu.
Mimi sitokuwa na mazungumzo haya tena. Na kama hutolegeza msimamo wako, basi mimi nitafanya nitakavyojua.
Na mmezoea kuniona sana humu ndani. Sasa nasemaje leo mwanzo na mwisho? Mwanzo leo, umenielewa eh?
Nakwambia hivi, tutaonyeshana ubabe leo. Mimi na wewe mbabe nani?
Bwana wewe usitaki kunitafutia madakesi tu wewe bibi wewe. Yaani unakaa unanyanyasa humu ndani wakati nyumba ya babangu. Mwanamke shiriki kama nini?
Sasa unataka nini?
Nataka nini? Njoo hapa nikuoneshe, njoo nikuoneshe.
Nataka nini? Nishakuja.
Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na yo karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso, uchu madaraka, karma, oh karma, siwezi. Nimeamini sikio la kufa lisikia gidawa, kama ilivyo mwenda pole jikwai, ndo utaniamini usipoziba